Trakoma bado ndiyo kisababishi kikuu cha upofu katika kanda ya Afrika Mashariki, huku nchi za Kenya na Uganda zinaendelea kushiriki maendeleo muhimu katika safari yao ya mabadiliko, ikiwemo mipango ya mabadiliko katika ngazi za kaunti kwa ajili ya kuangamiza ugonjwa wa macho wa trakoma. Wadau wamekutana katika kongamano la siku mbili mjini Eldoret ili kuweka mipango ya mabadiliko inayolenga kuangazia usafi wa uso na uboreshaji wa mazingira katika mikakati ya usafi wa mazingira. Kongamano hili linalenga kuhakiki mipango ya mabadiliko ya kaunti na kuhamasisha ahadi za kaunti katika utoaji wa rasilimali kusaidia mabadiliko hayo, ikiwemo masisitizo katika kaunti tano za Baringo, Turkana, Pokot Magharibi, Embu na Kitui.
We have been working tirelessly together with our government partners, especially the counties, to ensure that we attain the thresholds. Now, the WHO threshold for elimination of trachoma as a public health problem is coming below 5% of what we call TF, which is the infective form of trachoma. Now, the county had more than 30% prevalence when we started. They did a great job and reduced that to below 5%. So they passed that milestone. However, trachoma is an infectious disease and it can resurge. To ensure that we do not have resurgence, we are working together today to validate the transition plans for the county, to ensure that the county can manage incident cases, to ensure that the county can sustain these gains and we do not have a reversal.
When people are visually impaired or unable to see, then they cannot practice economic activities as much as a well-sighted human being. So as a country and the region, we need to focus on anything that is going to impact negatively on our economic growth.
Wakazi wa Mukure katika eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, wameingiwa na hofu baada ya mnyama wanayedhani kuwa ni chui kuvamia eneo hilo na kuacha